Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tunaendelea na kipindi chetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kipindi cha khairukum, mbora wenu. Leo insha Allahu Taala tutaendelea katika sehemu ya pili ya hadithi tuliyoianza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa sehemu ya kwanza ni khairul ashabi inda Allahi khairukum li sahibihi, na sehemu ya pili khairul jirani inda Allahi khairukum li jarihi, mbora wa majirani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye kwamba ni mbora kwa majirani wenzake. Ikhwata al-imani wal-Islam, dini ya Uislamu ni dini ambayo kwamba inachunga muamala, ni dini ambayo kwamba inachunga matangamano ya kibinadamu, ni dini ambayo kwamba imekamilika mpaka tukaweza kuelezwa kuhusu mambo ambayo kwamba yanafungamana kati yako na kati ya jirani yako. Yatosha ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ya kwamba man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri fala yu'dhi jarahu, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuiamini siku ya mwisho ambayo kwamba ni siku ya Kiyama, fala yu'dhi jarahu, basi asimuudhi jirani yake. Angalia namna Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyofungamanisha ujirani mwema na mtu kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni funzo kwetu sisi ya kwamba tuishi na majirani kwa wema. Pindi litakapokupatikana kwako wewe janga, iwe ni mkasa wa moto, iwe ni mkasa wa kuibiwa, mkasa wa kijambazi, shida yoyote utakayoipata, wale watu wa kwanza watakayo respond ni majirani zako, sio jamaa yako aliyoko mbali, aliyoko nchi nyingine, aliyoko sehemu nyingine. La, wale wa kwanza watakao respond ni wale majirani ambao kwamba unaishi pamoja na wao. Kwa hivyo ni lazima ujibidiishe uwe ni jirani mwema kwa jirani wenzako. Uislamu unatuambia ya kwamba jirani akiwa ni Muislamu na akiwa ni jamaa yako ana haki tatu. Kwanza ni haki kwamba yeye ni Muislamu mwenzako, alafu ni haki yeye ni jamaa yako wa karibu, alafu ana haki ya kwamba yeye ni jirani yako. Alafu kuna jarun muslimun laysa biqaribin, una jirani ambaye kwamba ni Muislamu lakini si ambaye kwamba ni familia yako, huyu ana haki mbili. Na kuna jarun kafirun abqat lahu shari'atu haqqa aljiwar, sheria imembakishia haki ya ujirani mpaka asiyekuwa Muislamu. Uislamu umekuwekea sheria ya kwamba ishi na jirani kwa wema, tangamana na jirani kwa wema, usiwe ni mwenye kukosana na majirani, usiwe ni mwenye kutukanana na majirani. Yatosha ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, ma zala Jibrilu yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu. Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakuacha kuwa Sayyiduna Jibril alayhi salam akinihusia saa zote, jirani, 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 mfanyie wema jirani, ishi na jirani kwa wema, tangamana na jirani kwa wema, ishi na ndugu zako ambao kwamba wako karibu na wewe kwa wema. Hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu, hata nikadhani kuna uwezekano mimi ama jirani akanirithi, yani tukaweza kurithishana kwa namna ule ujirani unavofaa uwe, kwa namna ule ukuruba unafaa uwe, kwa namna yale mafungamano yanafaa yawe. Kwa hivyo ikhwata al-imani wal-islam, jirani, tusidharau kuishi na majirani zetu kwa uzuri, tusidharau kutangamana na majirani zetu kwa uzuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Aba Dharr, ya Aba Dharr, idha tabakhta maraqatan faakthir ma'aha wa taahad jiranak. Ya Aba Dharr, pindi unapopika ule mchuzi wako, uwe ni wanyama, uwe ni mchuzi wa aina yoyote, ama kwa lugha ambayo kwamba tunaweza kuifahamu, pindi unapopika chakula cha aina yoyote, faakthir ma'aha, ongeza maji yake, wataahad jiranak, na nenda ukampatie kama hadia jirani yako, nenda akampatie jirani yako ule mchuzi na yeye apate kula. Huwezi jua jirani labda analala ana njaa, huwezi jua siku ile jirani hakuwa na chakula. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min man bata shab'an wajaruhu ila jambihi ja'i'. Hana imani yule ambaye kwamba atalala usiku hali ya kuwa ameshiba, watoto wake wameshiba, wajaruhu ila jambihi ja'i', na jirani yake aliyoko pambizoni mwake ana njaa. Wallahi la yu'min, mtu kama huyu hana imani. Vipi unaishi na jirani yako hujui hali ya jirani yako? Vipi unaishi na jirani yako hauwezi kumsaidia jirani yako? Vipi unaishi na jirani yako na hujui kama jirani yako amekula ama hajakula, amepata riziki ya leo ama hajapata riziki ya leo? Vipi munaishi vipi kama majirani katika hali kama hii? Kwa hivyo ikhwata al-imani wal-islam, aljar aljar aljar, kama vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyomsisitiza ama alivyosisitizwa na Sayyiduna Jibril alayhi salam. Ikhwata al-imani wal-islam, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliletewa sifa za mwanamke ambayo kwamba kathira siyam, akifunga sana, wassalati, akitoa sana, kila aina ya khairati akifanya sana, kila aina ya mema alikuwa akifanya, isipokuwa alikuwa ana illa moja, ghaira annaha tu'dhi jiranaha bilisaniha, isipokuwa illa yake ni kwamba yeye alikuwa akimuudhi jirani yake akitumia ulimi wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hiya finnar, mwanamke huyu ni wa motoni. Angalia swala alizoswali, saumu alizozifunga, khairati alizozifanya zimeangushwa kwa sababu ya mdomo mchafu, ulimi mchafu wa kumtukana jirani yake. Ikhwata al-imani wal-islam, tukimalizia, shaira mmoja asema, yalumunani an bi'tu birrukhsi au birrakhsi manzili falam ya'rifu jaran hunaka yankhusu faqultu lahum kaffu almalama fa innaha bijiraniha taghlu ad-diyaru wa tarkhusu. Asema yalumunani an bi'tu birrukhsi manzili, watu walikuwa wakinilaumu, ya fulan, kwa nini nyumba yako umeiuza kwa bei rahisi? Wewe umeishi katika mitaa ya Ganjoni, mitaa ya Chuda, mitaa ya Nyali, kule bei ya nyumba ni ghali, mbona umeuza nyumba yako kwa bei rahisi? Yalumunani, An bi'tu birrukhsi manzili falam ya'rifu jaran hunaka yanghusu, lakini hao wanaonilaumu hawakujua ya kwamba huko ninakoishi nina jirani, sivyo wanavyonisumbua, sivyo wanavyoniudhi. Takataka aweka kwangu, laini yake ya sewage yapita katika mlango wangu, nyumbani hakuketiki kwa harufu ya choo. Falam ya'rifu jaran hunaka yanghusu, hawakujua kumbe huko kuna jirani ananitia kero. Faqultu lahum, nikawaambia kaful malama, acheni kunilaumu. Fa innaha bijiraniha taghlu diyaru wa tarkhusu, hakika si lengine, kwa sababu ya jirani nyumba zitakuwa rahisi, na kwa sababu ya jirani nyumba zitakuwa ghali. Kila sehemu ambayo kwamba majirani ni wazuri, wanaishi na watu kwa uzuri, kuna utulivu katika neighborhood kama ile, utakuta ya kwamba bei ya nyumba katika sehemu kama zile, bei ya kodi katika sehemu kama zile ni nzuri. Na opposite vile vile, ukikuta kuna sehemu ambazo kwamba uchafu mwingi, maudhi mingi, majirani waovu, majirani wachafu, utakuta bei za nyumba katika sehemu kama zile ziko chini na kodi za nyumba katika sehemu kama zile ziko chini. Kwa hivyo ikhwatal imani wal Islam, katika siku yetu hii ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuchukue maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairul jirani inda Allahi khairukum lijarihi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.